Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono hewani. Nina furaha tena kubwa sana nikiwa nimesimama katika madhabahu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tunaenda kufungulisha ibada ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kumheshimu Mungu, ningeomba sote tusimame. Tuamke na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uishie milele na kutawala. Pokea sifa za moyo wangu nikisema hakika wewe Mungu ni mwaminifu. Nasema Baba yangu na kwa chako katika yetu. Umekuwa pamoja nasi katika ibada ya Sunday School na Teenagers Baba. Hakika tumeona ukigharamika ni kwa ajili yetu. Hakika tumeona upendo wako Baba yangu. Hatuna budi kusogea mbele zako tukisema ni asante. Baba yangu, sana majira haya tunaenda kufungulisha ibada hii ya vijana. Ukapate kutuongoza na Roho yako Mtakatifu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko chini ya miguu yako tunanyenyekea, tukuhitaji mwongozo wako Baba, tunahitaji kuongozwa nawe Masia. Acha Baba yangu kapate kutushika na mkono wako Baba yangu, nenda kapate kutubariki Masia wangu, maana Mungu tumejitoa ni kwa ajili yako, tumeona ni vyema tena vya kupendeza tukapate kuwa katika hekalu lako Mfalme, hakika tukutafuta uso wako ewe Mungu wangu, shemela na kutawala masaa na majira haya Baba yangu, tunaomba mwongozo wako mtakatifu, Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, Mungu lako la utukufu likapate kutana mahali hapa. Pokea sifa na utukufu Bwana kipende Mungu mwaminifu. Acha Baba yangu kapate kutukuka katika kiti chako cha enzi, jitukuze ni kwa ajili ya ibada hii Mfalme, maana hakika Baba yangu wewe ni Mungu mweza wa yote. Hakika Mungu wewe kapate kuwa pamoja nasi, utakuwa na mwanzo mwema na mwisho mwema. Hakika heshima na utukufu utakurejeshea, tukisema hakika Mungu umetenda. Ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini Mungu ni hai.
Damu ya Yesu inanena mema, nena mema. Damu ya
Nyenyekewa mbele za Bwana mpendwa, siangalie jirani yako anafanya nini. Tu ni wakati wako wewe na Mungu wako mkapate kusafisha. Asante Baba yangu, nainua jina lako nikisema hakika wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Umeketi katika mahali palipoinuliwa juu sana Baba yangu. Nasema malaika wa Mungu wanainama mbele zako akisema hakika wewe ni mtakatifu. Sisi ni nani Baba yangu tusiiname mbele zako tukikuabudu? Malaika Baba yangu wanasema hakika wewe Mungu umetosha. Sisi ni nani mbele zako tusipate kukuabudu? Malaika Baba yangu wanasema Mungu umestahili. Sisi ni nani Baba yangu tusiseme unatosha? Baba yangu, masaa na majira haya tumeinama mbele zako Baba yangu, tukiwa na haja mbalimbali Baba yangu, tunahitaji neema yako na kibali chako, tunahitaji utakatifu wako ndani ya nafsi zetu. Tusamehe katika kunena na kuwaza, tusamehe katika kufikiri na kutenda. Baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi, masaa na majira haya Baba yangu, naomba Baba kwa ajili ya msamaha wa dhambi, tuko chini ya miguu yako tukiomba neema na kibali kutoka kwako Masia. Baba yangu, tutazame kwa jicho lako la tatu, usituache kama watoto yatima, usituache. Tunahitaji utukufu Baba yangu, masaa ya majira haya, tunalitia Baba yangu, sisi tutazame, maana tuna haja na wewe Mfalme wa amani. Baba yangu, tunatuma na kujituma ni kwa ajili ya ibada ya leo. Kuanzia sasa tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa Baba yangu, tunakemea kila maroho ambayo yanatumwa na Freemason, ambayo yanatumwa na Roho Baba yangu, simama mwenyewe na upako wako ukatakuone, ukapata kwa kila maroho, ukapata kuharibu kila maroho. Baba yangu, simama mwenyewe, kila mamlaka Baba yangu isiyotokana na jina lako ambayo imejiandaa Baba, ni kwa ajili ya Jumapili ya leo. Kuanzia sasa Njia zako watetee, maana wewe ni Mungu mwaminifu, haufananishi na yoyote, haulinganishi na yoyote. Tazama baba yetu maombi wa kanisa hili, baba yangu, namleta mbele zako nikijua Mungu namjua katika moyo wake na nafsi yake, katika maombi yake na familia yake. Ulisema tunapokuita unaitika baba yangu, na tunakuomba kutoka kwako ewe Mungu unajibu. Sikia kuanzia sasa Mungu, mtazame baba yangu, jaza mafuta yako, mafuta yako mabichi yateremke katika kichwa chake. Baba yangu, jaza Roho Mtakatifu, aishi katika moyo wake, aishi katika maisha yake, katika familia yake baba yangu. Tazama kuhani wako mfalme uliyemteua ni kwa ajili ya hii madhabahu. Ulikuwa na lengo na kusudi, ulikuwa na lengo baba yangu, uliona ni vyema tena vya kupendeza, akapate kuongoza taifa hili, akapate kuongoza nchi hii, akapate kuongoza madhabahu hii, akapate kuongoza kanisa hili. Na Mungu ishie milele, masaa na majira haya ninakuita mahali hapa ukapate kumjaza Roho wako Mtakatifu aishi ndani yake, aishi siku zote katika maisha yake. Mtetee baba yangu katika kila hila, katika kila vita, katika kila majaribu. Usimame naye Mungu, maana ni mtawala katika mahali hapa. Cha Mungu kapata kudhihirisha ukuu wako ndani yake, ili Mungu akapata kuchunga kondoo zako vyema. Haijalishi maadui wamesimama kila upande, tunalo neno moja ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Baba yangu, kama alivyoambia wana Israeli ya kwamba wale watesi wanaoona kwa sasa hawatawaona tena, basi ninaamini ya kwamba Mungu, hatutawaona tena watesi wetu, hatutawaona tena maadui zetu, hatutawaona tena wanatufuatilia maisha yetu, hatutawaona tena wanasimama mbele yetu, bali atakayesimama mbele yetu ni huyo Masihi. Pokea sifa na utukufu katika enzi yako, maana ni kweli Mungu wako unastahili. Acha madhabahu hii kapate kunena mema, kapate kunena baraka kila kizazi ambacho kimeingia mahali hapa. Maana Mungu tunaliamini jina lako siku zote za maisha yetu. Tukumbushe kila wakati baba yangu kukujua wewe peke yake na kuenenda katika mienendo yako salama. Upewe sifa katika mahali pa juu, maana ni kweli Mungu unastahili. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Baba yangu uliye juu mbinguni. Amen. Asante Yesu. Yesu asifiwe. Imefika ni wakati wa tunaenda kumkaribisha mnenaji wetu wa leo, mpendwa aliyefika mahali hapa. Hii ni siku pekee ambayo umetenga ya wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kitu chochote ambacho kinakutoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika kanisani, akili yako na moyo wako cha gani ambayo nimepitia hiyo wiki yote. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wako kusemezana na Mungu wako katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili yako na moyo wako weke katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tunapomkaribisha Pastor Rachel katika madhabahu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya uzima na hata kutukutanisha mahali hapa asubuhi ya leo ni kwa sababu ya neema yake. Wapendwa, kama ukijua Mungu analetwa na sababu, na wewe ndiposa hata umefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahesabu na Mungu wala umeachwa. Jua ya kwamba Mungu uko pamoja na wewe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusifadhaike katika mioyo yetu, tumwamini Mungu maana yeye anayaweza yote. Yale yaliyo magumu kwetu na yaliyotushinda, tumwamini Mungu naye atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Umefika ni wakati mwingine wa kusikia neno la Mungu. Msomaji, tunaenda katika kitabu cha Warumi 12 kuanzia 1. Tuamini ni kwa ajili ya neno. Ni kusema hakika Mungu anastahili.
Kupungua ili ukaongezeke. Ni majira na masaa kama hayo tunaenda kusikia neno kutoka kwako. Naomba Baba yangu ukapate kunena nasi jinsi upendavyo. Tazama watoto wako Baba yangu wameacha kazi zao mbalimbali, wamekuja mahali hapa ni kwa ajili ya kushughulika juu yako. Naomba Baba yangu ukapate kuwa pamoja nao Masihi. Mtumishi wako yuko katika madhabahu yako Baba. Naomba Bwana ukapate kumtumia jinsi upendavyo. Kanitumia kama chombo mikononi mwako Baba yangu. Baba, ni kwa ajili ya neno lako, maana hakika bila wewe siwezi lolote. Naomba Bwana kwa upande wangu ukaniongoza Baba yangu sawa sawa na mapenzi yako Baba. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Utukufu na sifa tunakurudishia tukisema hakika Mungu unastahili, na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Kitabu ni cha Warumi 12 kuanzia 1. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, tutoe miili yetu iwe dhabihu takatifu. Mimi na wewe pendo, inatufaa tuitoe miili yetu ni kwa ajili ya huyu Yesu. Tazama jinsi alivyo msalabani ni kwa ajili yako mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa alipata taabu zote na mateso yote ni kwa ajili yangu mimi na wewe, nawe umembebaje katika moyo wako huyu aliyegharamika? Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako asingeweza kukukomboa, mtu wako wa karibu asingeweza kukukomboa, lakini Yesu Kristo aliyetufia msalabani akagharamika ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba tuitoe miili yetu ikawe dhabihu iliyo hai. Mwili wako unautembezaje katika huyu Yesu? Mwili wako umeuwekaje ni kwa sababu ya huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana hekalu lako ni wewe mwenyewe ukapate kulisafisha, na hautausafisha mwili kwa maji tu, bali kwa matendo. Huenda kila wakati unajishughulisha na kujiosha na maji, lakini katika roho ikawa uko mbali na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajishughulisha mwili kuvalisha mavazi mazuri, lakini ndani ya roho mpendwa hakutazamii. Mwanadamu akikutazama katika umbo la kibinadamu anakuona ya kwamba wewe una roho nzuri sana, unapendeza, una mavazi mazuri, lakini katika moyo tukoje? Bwana Yesu asifiwe. Inatufaa kile kilicho ndani kikanawiri, maana ni kitu cha thamani sana. Aliyegharamika alipata mateso yote ni kwa ajili yako. Wapendwa, hii mili tusiitumikisha katika tamaa za ulimwengu huu. Mambo mengi yatakuja na yatapita, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunamnyima Mungu nafasi ni kwa sababu ya kujishughulisha na mambo ya dunia. Ukiona mwingine ameng'ara kukuzidi, utajitahidi juu chini ili ukapate kumshinda. Haujui ya kwamba Mungu ndani yako anasikitika hata jicho lake kutoa machozi ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kujua ya kwamba Mungu anapohuzunika ni kwa ajili yako mpendwa, hakuna baraka yoyote. Tutajitahidi sana kupatikana hekaluni kila wakati, lakini ikiwa matendo hayajampendeza Mungu ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Tutajisafisha sana, lakini ikiwa katika moyo tumejazwa mambo mengi yasiyompendeza Mungu, hakuna baraka yoyote. Inakufaa katika moyo wako kusipatikane kiburi. Haifai kupatikane tamaa na mambo yote ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe mpendwa, ujihoji mwenyewe katika huyu Yesu. Je, mwanadamu anaponiona na kuniambia kesho na unapendeza sana, una matendo mazuri, katika moyo ni hivyo ninavyosifiwa hata huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mwingine atasema Rachel una tabia nzuri, basi hata katika moyo zikawe ni nzuri. Isiwe ni tabia nzuri mbele za mwanadamu, lakini kwa Mungu uko mbali na yeye. Manabii wa uongo wako tukiwaona tunakuwa wamevaa mavazi marefu, tukiwaona tutadhani ya kwamba ndani yao kuna kitu cha Mungu, kumbe ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Nasi watoto wa Mungu tusifananishwe na manabii wa uongo. Tusifananishwe na wale mafarisayo wanaoosha kikombe nje ilhali ndani kumejaa uchafu. Tusifananishwe na makaburi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kaburi utaiona huku juu inapendeza, inameremeta, lakini kilicho ndani hakika si kizuri. Je, huo mwili wako unavyopendeza huku nje, ndani ya roho pia ni hivyo hivyo, ama ni kama kaburi? Hilo ni swali la kujiuliza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Amen. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hii miili yetu tunapoitoa iwe kama dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, pia tukageuza tukawe na nia nyingine mpya. Nia ile ya zamani iliyokufanya hata ukaharibikiwa, unapomwamini Mungu na kutoa mwili wako, hakika ataigeuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa unatumikia dhambi kiasi gani, lakini wewe mwenyewe unapoamua kutoka katika moyo, hakika Mungu anabadilisha. Lakini inategemea umembebaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa tunapata shuhuda mbalimbali. Watu wanatuambia sana ya kuwa mimi sikuwa mtu mzuri, lakini nilivyoamua kumgeukia huyu Yesu, kwa sasa naona mabadiliko. Na wewe wapendwa, unaona mabadiliko gani tokea ubadilike? Unapobadilika katika mwili, hata katika roho ni uamue kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kihusishe katika mambo yanayompendeza Mungu. Tusijishughulishe na tamaa za dunia hii wapendwa, maana vitu vyote vitapita ila neno la Mungu tu pekee yake. Tunapolifuata hili neno la Mungu, hakika kutakuwa na mafanikio. Hata kutakuwa na wengine wamepanga njama za kuwa wao wakaharibikiwe, lakini kwa sababu unamtegemea Mungu, hakika utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijishughulishe kumpendeza mwanadamu unayemuona sasa, jishughulishe na kumpendeza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utaona baraka katika maisha yako, hakutakuwa na upungufu wala udhaifu wowote, kwa sababu unamtegemea Mungu. Endelea.
Amen. Kwa maana kwa neema niliyopewa, pia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Baba yetu aliye juu mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Ukawe mwelekeo vitu kupita kiasi. Kila kitu kina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani na Mungu unayemtegemea. Ukiona kwa sasa nimemwomba hiki haja nipatie, hivyo hivyo endelea kukaza mwendo, naye Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusijipelekeshe sana mpaka tukamkosea Mungu. Kila wakati tuenende katika njia zinazompendeza Mungu. Maana wakati mwingine unapojishughulisha kutaka kufanana na mwingine, hapo hapo ndio unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujui huyu mwenzako amejiwekaje na Mungu, na hujui hata alicho nacho aligharamika vipi kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajishirikisha sana na kutaka nataka nifanane na mtu fulani, hujui ni gharama gani aliyoipata. Jishughulishe na huyu, baraka zako zikija, basi ikawa ni wakati wake na zikakuja kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu ana wakati wake. Hata kama kuna mchawi alijaribu kupiga, lakini kwa sababu unamwamini Mungu, wakati ukifika utapata unachohitaji. Nambariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio makofi kwa ajili ya neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni neno zuri, neno la kutia moyo, neno la kujenga, neno la kubarikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeamua miili yetu, itoe miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ni sasa, ujiulize wewe na Mungu wako umesimamaje? Umejiwekaje wewe na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe tena sana mtumishi wa Mungu, zidi kukutia. Bwana Yesu asifiwe. Imefika ni wakati mwingine kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Tusimame tukapate kuombea matoleo.
Asante Mtakatifu uishiye milele na kutawala. Tunasema ni asante kwa wakati huu na majira haya. Tazama Baba yangu, tumeona Mungu ukiwa pamoja nasi katika neno lako. Hakika Baba yangu, tumesikia neno kutoka kwako, tutabadili mienendo yetu na tabia zetu, ili Baba yangu tukapate kufanana na wewe, ili Baba yangu tukapate kuwa pamoja nawe Baba yangu. Masaa na majira haya yamefika ni kipindi chengine Jehova, ambacho Mungu tunaenda kukutolea katika hii madhabahu. Baba yangu, kupitia kutoa madhabahuni pako Masia, tukapate kufungua mioyo yetu na akili zetu Masia wangu. Tazama kila mmoja anakutolea kwa ajili ya haja zake mbalimbali. Ewe Mungu ambaye unaweza yote, acha Baba yangu apate kutimiza kila hoja ya mtumishi wako ambaye anakutolea mahali hapo. Tazama hata na pia yule ambaye hana Baba yangu, acha Mungu apate kumfungulia milango yako, ili Mungu akapate kupata kipato kutoka kwako Masia. Baba yangu atapofika mahali hapa kwa mara ya tena, ili Mungu akapate kumtolea Jehova, maana baraka zote zinatokana na wewe. Si kwamba Mungu tunafanya kazi kwa mikono yetu, bali tunaweza, bali Mungu tunahitaji neema yako Mfalme kupitia kutoa kwako Masia. Acha Baba yangu apate kufungua kazi zetu, ukapate kufungua maisha yetu, ukapate kufungua familia zetu kupitia matoleo haya ambayo tunayatoa. Maana Mungu ulisema tukapate kukujaribu katika kutoa. Basi Baba yangu tunaitimiza torati hii Masia. Torati hii Mungu ukapate kuishi katika kinywa chetu, na kwamba Mungu tunatii torati yako na kuitimiza mbele za macho yako. Baba yangu tuko kwa mahali juu, hakika Mungu unastahili. Acha Baba yangu kila mmoja ambaye Mungu anasogea katika hii madhabahu, acha Mungu kapate kumbariki sawasawa na mapenzi yako. Uhimidiwe Baba yangu kwa sifa na utukufu, maana Mungu utaenda kutenda hivyo, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini Mungu aliye hai. Asante Yesu. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.